Bodi ya wanafunzi wa elimu ya juu imesema wanafunzi waliohamishwa kutoka katika vyuo vilivyofutwa wanaweza kukumbana na vikwazo viwili ambavyo ni kuwepo kwa uwezekano wa wanafunzi hao kujigharamia kwa kuongeza ada endapo vyuo watakavyoenda gharama zake zitakuwa kubwa, na kurudia mwaka endapo wanafunzi hawajatimiza nusu ya muhula wa masomo. TCU ilitangaza kuvifuta na kuzuia udahili kwa baadhi ya vyuo kutokana na kukiuka taratibu na kanuni za uendeshaji wa vyuo hivyo na kuagiza wanafunzi kuhamishwa. Jamal Hashim ana taarifa kamili.
Ofisi ya bodi ya mikopo jijini Dar es Salaam, shughuli zikiendelea kama kawaida. Imenilazimu kufika hapa ili kupata ufafanuzi wa mustakabali wa upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi ambao vyuo vyao vimefutwa na TCU.
Mwanafunzi anavyopangiwa mikopo, kwa taarifa ambazo tunakuwa tumepewa na Tume ya Vyuo Vikuu kwamba mwanafunzi fulani amepangiwa program hii katika chuo hiki, sisi tunampangia mkopo kulingana na gharama za chuo anachoenda. Kwa hiyo inapotokea mwanafunzi amehama au amehamishwa, ni kati ya mawili, gharama zake zinaweza zikapanda ama zikashuka. Lakini kinachoangaliwa zaidi ni bajeti ya mwaka ule ilikuwa imepangwa kiasi gani kwa ajili ya huyo mwanafunzi. Kwa hiyo kwa hawa ambao wanaendelea wataathirika kwamba kwa wale ambao gharama zao zilikuwa juu lakini wakahamia vyuo ambavyo zitakuwa zimepanda zaidi, maana yake ni kwamba watahitaji kubadilishiwa katika bajeti inayofuata.
Hofu ya bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu inatokana na kauli ya katibu mtendaji wa TCU.
Hili lililofanyika kwamba wengine tukaanza kwanza kwa awamu ya kwanza mwaka jana kuzuia udahili. Sasa unaona wengine inatakiwa kuhamisha wanafunzi. Sio kitu ambacho mtu anakaa anaanza kupanga sasa tufanye hivi. Hivi ni vitu ambavyo viko kwenye taratibu na miongozo ambayo ipo.
Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala tawi la Dar es Salaam, na hapa ni Gongo la Mboto, ni moja ya vyuo vikuu ambavyo tume ya vyuo vikuu imesitisha chuo hiki kuendelea kudahili kwa mwaka huu 2018 kutokana na kubainika kuendesha shughuli zake za kimasomo kinyume na taratibu na kanuni na sheria za vyuo vikuu. Nimefika hapa na uongozi umesita kuzungumza nami kutokana na sababu ambazo wao wanazijua. Lakini mwenyekiti wa jumuiya ya vyuo vikuu hapa nchini anasema nini kwa hatua hii ambayo imechukuliwa na tume ya vyuo vikuu hapa nchini?
Bado watu wanahofu kwamba sasa wanaenda kwenye vyuo gani, kwa sababu wapo majumbani, wako kwenye field zao, kwenye mazoezi kwa vitendo, hawajui wataenda kwenye vyuo vipi. Lakini kuna hofu nyingine ambayo tunaendelea kujiuliza kwamba kuna wanafunzi ambao wako mwaka wa pili wanakwenda kwenye vyuo, watatakiwa kuingia mwaka wa tatu na wanatakiwa kuhamishwa. Lakini kanuni moja ya kanuni za TCU zinamtaka mwanafunzi anayehama kwenda kwenye chuo kingine, ili aweze kupata cheti kwenye hiko chuo, inabidi awe amesoma nusu ya muda wa masomo yake yote.
Hatua hii ya kuvifuta vyuo vikuu pamoja na kusitisha udahili iliyochukuliwa na tume hiyo ni mojawapo ya juhudi za kuboresha utoaji wa elimu ya juu hapa nchini. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.